Timu sita za michezo mbalimbali za Jeshi la Kujenga Taifa JKT zimekabidhi vikombe vya ushindi uliopatikana katika mashindano yaliyofanyika hivi karibuni. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Timu zilizokabidhi vikombe ni pamoja na timu ya soka wanaume, mpira wa mikono wanaume, mpira wa mikono wanawake, mpira wa pete wanawake na mpira wa kikapu wanaume. Vikombe hivyo vilipatikana kufuatia ushindi wa timu hizo katika mashindano ya Kombe la Muungano, huku vingine vikipatikana katika mashindano maalum ya mkuu wa majeshi yanayofanyika kila mwaka. Mkurugenzi wa mipango na maendeleo wa JKT Kanali Ruta, ambaye alimwakilisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, licha ya kuwapongeza kwa ushindi waliopata, amewataka kuongeza bidii, maarifa na kujitunza ili kulinda ushindi huo pia katika kila pahala pa mashindano.
Mashujaa wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa hiyo mmeliinua Jeshi la Kujenga Taifa. Anasema, na haya sio maneno yangu, kwamba mmetuinua wote. Kwa hiyo sifa zilizokuja kwenu binafsi ni za jeshi zima la Kujenga Taifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa elimu, michezo na utamaduni wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Hamadi Shaban, ameushukuru uongozi wa JKT kwa kuzilea kwa hali na mali timu za JKT.
Timu zetu zimekuwa mabingwa wa michezo ya taifa na muungano kwa mara kadhaa, na ni timu zinazotegemewa na vyama vya michezo hapa Tanzania. Aidha, timu zetu kwa sasa zinajiandaa kushiriki mashindano ya BAMATA yanayotegemewa kuchezwa mwezi Desemba mwaka huu huko Zanzibar, huko visiwani Zanzibar.